Kama mnavyofahamu, katibu wako Mheshimiwa Diwani ni kakaangu. Hii ni kipanda boma mahali ambapo ambao yuko hapa Simanjiro, lakini pia ni familia yako kwa sababu wanaishi Monduli. Tumekualika kama mtoto familia, sio vinginevyo, ni hilo tu, kwa sababu kila siku tuko kwako asubuhi na mchana. Kwa hiyo karibu sana, mjisikie huko nyumbani, mjisikie huko Monduli. Tunayo viongozi ya chama na serikali hapa hapa. Tunayo mheshimiwa mwenyekiti ya kijiji yetu ndugu Lenga Isala iko hapa. Tunayo mheshimiwa ya chama yetu ya wilaya ndugu Kiria fika hapa. Tunayo mheshimiwa diwani ya kata yetu ya Mbore naye fika hapa, na viongozi vingine ambao hapa hapa. Tumekusubiria sana mchana, lakini mambo meingiliana kwa sababu ya majukumu ambao mnayo katika jimbo lenu la Monduli. Tumesikia tangu awali. Kwa hiyo karibu sana, mjisikie huko nyumbani hapa kijiji chetu cha Lobosoit. Asante sana.
Mheshimiwa diwani wetu, kaka yangu, waheshimiwa, Mheshimiwa mwenyekiti wa kijiji mwenyeji, waheshimiwa wenye viti wa vijiji ambao wote mliopo hapa, waheshimiwa wananchi wenzangu wa Lobosoit, Bwana Yesu asifiwe. Tumsifu Yesu Kristo. Asalamu alaikum. Nikushukuru kwanza ndugu yangu kwa mwaliko wa kuja nyumbani kwenye boma yako. Hasa wakati wa mama umetupokea kule, tunaingia kila geti, nafikiri ndio boma. Tumeingia geti ya kwanza, ya pili. Sana muuza boma ndio ipi? Anasema yote hii. Sasa ndo kwa hiyo nikajua kwa kweli nimeingia kwenye boma nzito kweli kweli. Kwa hiyo nishukuru, nipongeze, boma imependeza. Tangu tumeingia tumepokelewa kwa upendo na heshima sana. Tunaomba radhi tumechelewa, ni kweli kutokana na majukumu, lakini wakati tunakaribia kwenye eneo la tukio tumekutana na kina mama ambao wanatoka, wametusalimia njiani kwa furaha sana. Nikajua kweli walikuwa washatangaziwa tunakuja, lakini bahati mbaya tumechelewa. Ndugu yangu, ulikuja nyumbani kwangu na mimi pale juu mlimani, tukakaa tukaongea na ukaniambia utanialika. Tulikuwa tujapanga tarehe, lakini tarehe imetokea. Basi tunamshukuru kwa nguvu za Mwenyezi Mungu pamoja na tiba zote, lakini tumeweza kufika nyumbani kuja kula nyama na kushukuru sana sana. Niwapongeze viongozi ambao wametoka kwenye uchaguzi, wenye viti wa vijiji na wenye viti wa vitongoji. Uchaguzi sisi upande wa Monduli zilikwenda vizuri sana, lakini tunaamini na Simanjiro vivyo hivyo, mambo yetu mazuri sana. Sisi ni ndugu, Monduli na Simanjiro ni ndugu miaka yote. Nafahamu nimeingia hapa ndani, nimekutana na diwani wangu wale Moti, Mheshimiwa Moines, nikamwambia mpaka huku nao unafika, akasema hapa ndo wapiga kura wako wengi zaidi. Kwa hiyo kama wapiga kura wa Moines wako wengi hapa, basi wapiga kura wangu wako wengi sana hapa. Kwa hiyo niwapongezeni wote wenye viti ambao mlipita kwenye uchaguzi. Sasa tunakwenda kwenye uchaguzi mkuu. Tumetoka juzi Dodoma kwenye mkutano mkuu wa Chama cha Mapinduzi ambao ulimpitisha mama yetu Samia Suluhu Hassan kuwa mgombea wa urais wa tikiti ya Msumbue. Akalale apumzike, ajue kwamba wana CCM wana imani na yeye kutuvusha kwenda 2030. Na kweli tuna imani naye kwa sababu mambo mengi aliyotufanyia. Tuna imani kubwa na yeye.
Tuna imani kubwa na Dr. Hussein Mwinyi kwa upande wa Zanzibar. Tuna imani kubwa na makamu mwenyekiti mzee wetu mzee Wasira, na tuna imani kubwa zaidi na katibu wetu mkuu wa chama ambaye anakuwa mgombea mwenza ambaye hatimaye anakuja kuwa makamu wa rais 2006. Tunaamini 2026. Tunaamini ni timu safi sana. Kwa hiyo tujipangeni wote kwenda kwenye uchaguzi vizuri, kuendelea kukiheshimisha chama chetu. Nasema tukiheshimishe, sio jukwaa la siasa la kuhubiri mambo mengi, lakini ni ukweli usiofichika. Kwa miaka hii michache ya Dr. Samia, miradi ambayo sisi imekuja Monduli, mimi naweza nikashuhudia ya Monduli, sijui ya Simanjiro sana. Miradi ambayo imekuja Monduli kwa miaka hii ya Mama Samia ni miradi ambayo haijawahi kutokea nadhani kwa miaka mingi sana. Kwa tuna kila sababu ya kumshukuru na kuendelea kumpigania. Nasema hivyo leo tumechelewa. Tumechelewa, lakini tulikuwa tuna sababu ya msingi sana ya kuchelewa. Kulikuwa tuna taharuki kubwa sana pale jimboni kwetu, wilayani kwetu niseme Monduli. Na taharuki kubwa tunafahamu jamii yetu sisi yote hapa, wote nikizunguka, kila mtu kitu cha kwanza akipata fedha anafikiria kununua mfugo kwanza. Hatuna mawazo mengine yote. Hatuna mawazo mengine yote. Nadhani nikikaa na wazee hata mimi kwanza wataniuliza una ng'ombe ngapi? Alafu ndio wanaanza kuangalia jamaa anafaa uongozi au vipi. Kwa hiyo kwa kweli hiyo ndio jadi yetu. Hatutaiacha kesho wala kesho kutwa. Hiyo ndio jadi yetu. Sisi tunajua kufuga kwanza. Kwa hiyo jambo hili la malisho limekuwa kidogo la taharuki kwa sababu tumezoea kufanya matumizi ya pamoja kwenye ardhi yetu na watu wanajeshi. Kwa hiyo kidogo wanajeshi walikuja na wataalam kutaka kupima kwa ajili ya kulipa fidia. Kwa hiyo ilikuwa jambo sio jema. Nasema hivi kuendelea kumshukuru Mama Samia Suluhu Hassan kwa sababu ilitokea wiki mbili zilizopita, na mimi wiki iliyopita nikaweza kukutana na Mheshimiwa Waziri wa Ulinzi pale Dodoma, nikamuelezea. Kumuelezea Waziri wa Ulinzi ni watu wakubwa na wanaangalia usalama wa taifa zima. Kwa hiyo nikawa na wasiwasi kwamba inawezekana ndio wameamua, kwa hiyo hali sio nzuri. Lakini kwa kweli nilivyomwambia, inaonekana hata wao hawakuwa na taarifa zile ambayo yalikuwa yanaendelea kule chini. Kwa mara moja akatumwa na Mheshimiwa Rais, na leo tumempokea Mheshimiwa Waziri wa Ulinzi. Alitua na helikopta ya kijeshi pale Monduli, tukampokea, tukafanya mkutano mzuri sana. Tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais. Kwa niseme yote haya ni matunda mazuri. Endelee kusema jamii yetu ya kifugaji, tuwe na imani na serikali yetu. Tuwe na imani na serikali yetu. Imetuteua, imetuchagua sisi ili tuwe daraja. Tuwe daraja. Sitakuja kuwahubiri hata siku moja muende barabarani mkapigana na serikali. Hata siku moja. Mmetuchagua tuwe daraja ili tuweze kwenda, kwa sababu mnajua wanatusikiliza. Kwa kama kuna kero yoyote mnajua pa kutufikia. Kwa naombeni tuendelee hivi siku zote kwa maridhiano, kwa mijadala. Mimi niko tayari mnitumie wakati wote, tuendelee kulinda jadi yetu, kulinda mifugo yetu, kulinda malisho yetu, na hatimaye kuendelea kuhangaika na maendeleo ya kwetu ya wafugaji wetu kila siku.